Hello, tunaangalia matukio ya mechi waliocheza.
KMC kutokea Kinondoni dhidi ya Simba.
Moja kwa moja twende kwenye tukio la kwanza.
Kanute kona
Mapema sana twende kwenye tukio la pili.
inawekwa tena kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Zimbwe kona.
Simba wanashambulia kama nyuki kwenye lango la KMC. Twende kwenye tukio la tatu.
Haya, nafasi kwa Waziri Junior Shentembo,
Licha ya kushambuliwa sana lakini wanapata goli KMC.
wanapata goli la kuongoza kupitia Waziri Junior Shentembo, goli la sita katika NBC Premier League so far.
Namna hiyo mwamba huyu hapa.
Waziri Junior Shentembo akaongeza swali ambalo lilikuwa gumu kwa mlinda mlango Ayubu Lakred.
Twende kwenye tukio la nne.
Saido ameunyaka mlinda mlango
Twende kwenye tukio la tano.
Jean Othos Baleke, Baleke anapoteza nafasi ile Jean Baleke, na wanaondosha Andrew Vincent Chikupe.
Twende kwenye tukio la sita.
Kibu Dennis, mwamuzi Thabit Maniamba anasema ni mkwaju wa penalty.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Aliingia Kibu Dennis kwa nguvu zote na mwamuzi akahukumu kwamba ni mpira ambao umechezwa kwa mkono.
Na mchezaji wa Simba anakwenda kupiga penati.
Saido
Wekundu wa Msimbazi Simba wanapata goli la kwanza kupitia
Said Ntibazonkiza anampoteza mlinda mlango Wilbol Maseke.
namna hiyo. Twende kwenye tukio la saba.
Eka tena kwa Shomari Salum Kapombe, show me the way. Baleke!
Kumekucha Chamanzi, Simba wanafunga goli la pili.
Hata unapoona usiku umeingia, sio kwamba jua limetoweka kabisa.
Tunamaanisha unapokuwa unacheza na Simba au Yanga alafu unaongoza goli moja, hapo bado hujashinda.
Simba wakiandika goli la pili, Wilbol Maseke akiruhusu goli la pili.
Namna hiyo. Twende kwenye tukio la nane.
Tepsi ameuneka lakini umemtoka.
Kumekucha, kumekucha, dakika za mwishoni kabisa.
Wanaandika bao la kusawazisha KMC, yule yule
Mwamba kutoka KMC.
Waziri Junior Shentembo kwa mara nyingine tena anawaduaza Simba.
Namna hiyo, dakika 90 zimekwisha.
Waziri Junior 2, Simba 2.
Namna hiyo, baada ya kupata sare, mashabiki wa Simba wanavyomsikia msemaji wao akiwa anaongea.